Inafanyika na serikali, lengo lake ni kuhakikisha vyombo vyetu vinawezeshwa vya kutosha kufanya kazi ambayo imo katika sheria kulingana na chombo husika, kuhudumia wananchi ili nchi yetu endelee kuwa salama. Kwa lazima muongeze jitihada katika kufanya kazi zenu, hasa katika maeneo hayo ya udhibiti mipaka. Haikubaliki kuona mpaka leo serikali imeinvest fedha nyingi kwa ajili ya mfumo huu uhamiaji mtandao uwe haufanyi kazi hati kwa sababu AC haifanyi kazi, sijui intaneti kwa muda mrefu. Hilo halikubaliki. Kwa nimeshamwelekeza CGI kwamba nataka katika muda wa mwezi mmoja hapa AC ifungwe, internet ifanye kazi na masuala mengine ya kurekebisha server yakamilike ili mfumo ufanye kazi. Mzee, kupewa cheo sio tu kupendeza pendeza, ni kusimamia majukumu yako katika eneo lako. Sio mpaka aje waziri afuatilie masuala kama AC. Hili ni swala lako wewe, jambo dogo sana. Kwa hiyo nataka niwaambie kabisa, haki inakwenda na wajibu. Haki inakwenda na wajibu. Wakati serikali ya Mama Samia inapambana kuwezesha, lazima wafanye kazi. Si swala hiari. Wananchi wanalipa kodi yao ili wahudumiwe vizuri. Changamoto kama hizi nisingependelea nikija hapa nizikute. Watu wanaingia kwa vibali vya jirani mwema, wanaingia hawatoki. Tuna hakika gani leo kama watu waliopewa vitambulisho vya NIDA wakijitambulisha wao Tanzania wakati sio Tanzania, ni raia wa nchi nyingine? Je, tunajua watu hao nia zao ni nini? Wamekuja kwa sababu gani? Tunajua wanafanya nini huko mitaani? Lazima tudhibiti mipaka. Mhakikishe mmetengeneza utaratibu mzuri, nyinyi mnajua nini cha kufanya kuhakikisha watu ambao wanaingia wanatambulika, na kama mtu ameingia afanye kilichomleta, atoke ende nyumbani kwao baada ya kumaliza kilichomleta kwa mujibu wa visa yake aliyopewa. Kwa hiyo nasisitiza hayo kwa sababu hali niliyoona hapa sijaridhika nayo. Leo haiwezekani watu wanakuja wanalipia visa hapa afu mnabeba mapesa mkononi, pesa za serikali katika karne hii ambapo kuna investment kubwa katika mifumo, eti kupeleka benki. Si ni kutengeneza mianya ya upotevu wa fedha za umma.